Nafikiri pia changamoto hii ya vituo hivi inaweza kutatuliwa pale ambapo mwisho wa siku tutapata mtaala wa elimu ya malezi ya watoto wadogo wa miaka 2-3, kwa sababu mchakato mzima ulishaanza na sijui kwa sasa umefikia wapi. Labda mara nyingine pia ni kupata fursa kuwaita wale wadau kama kielimu na wengine wale ambao walikuwa wanajaribu kulipigia kelele ili kwamba nafikiri kuwa na mtaala na hizi shule za malezi ya awali, malezi changamshi ya awali kwa mtoto ni muhimu. Kwa kwangu naweza kusema kwamba kwa sasa idadi kubwa watu wanaelewa, changamoto inakuja kuwa tu ni kipato, lakini kwa vijijini bado ni changamoto. Kwa hiyo nafikiri serikali pia inaweza ikaliangalia hili, ikatoa kipaumbele zaidi, kwa sababu ni umri ambao kwa kweli akili ya mtoto bado haijashika mambo mengi, na kwa hiyo ukimfundisha yale mambo ya msingi ambayo yatamsaidia baadaye, basi inakuwa ni atayashika, atajifunza kwa njia ya michezo, lakini baadaye mtoto anaweka kwenye ubongo na anakuwa ni mchangamfu na mwelevu katika kujifunza, na yule ambaye ana ainisha ni silka gani. Kwa hiyo unaweza kumtengeneza mtoto kuwa na silka ya kujiamini, silka ya kuweza kuwasiliana, na lakini pia kung'amua vitu mbalimbali vinavyomzunguka pale katika shule, katika jamii, lakini pia katika ngazi ya familia. Na hivyo atakapokuja ile elimu ya awali ya miaka 5-6, inakuwa rahisi sasa kwake kuanza kujifunza sasa hata kuhesabu A, E, I, O, U. Hivi vituo vya malezi ni kwa ajili tu ya mtoto kucheza, kujifunza kwa njia ya kucheza, kuchangamana na wenzie, lakini pia kumsaidia kukua kisaikolojia na kuainisha na kutambua changamoto zile zinazo kama tulizosema, kama ni lugha hawezi kuongea vizuri, kama ni mtoto ambaye labda ana hisia tu kali ya kulia, au ni mtoto yule ambaye anaoga na hofu na vitu kama vile. Lakini pia kumlinda mtoto. Mtoto ana wajibu wa kulindwa na kupendwa. Kwa hivyo tunawafundisha jamii kwamba ni muhimu mtoto pia kupata hayo malezi ambayo yatamfanya ufurahie utoto wake, lakini kujifunza katika umri mdogo kadiri ya ubongo wake unavyomruhusu, na kubwa ni kwa njia ya michezo, kwa njia ya kuchangamana na wenzie.
Sasa tukija swala la maoni kuhusu mfumo wa watoto, kweli kwa hapa Tanzania tunategemea mfumo uwe mzuri, lakini sio katika mzuri tu kwamba kwa sababu Tanzania sio kisiwa, ni iko kwenye dunia. Tunaelewa mfumo wa Tanzania unapokuwa mzuri, manake hata nchi zingine dunia nzima kutakuwa na mfumo mzuri, hasa kwa upande wa watoto. Swala la watoto katika ngazi ya chini kabisa lazima wapewe malezi mazuri, na katika malezi hayo lazima wapitie kwenye vituo maalum. Vituo maalum kama hiyo Charity Care Day Center ni kitu muhimu sana. Sasa kwa Tanzania inatakiwa tungeanzisha vituo vingi vya kulelea watoto, sio iwe kufundisha tu, lakini kulea katika maadili ambayo ni mema, kwa sababu hao watoto wanapotengenezwa katika malezi mazuri katika umri wa miaka 2 mpaka 5, tayari ni kipindi ambacho utapata raia ambayo ni mwema sana, ambayo ataondokana na uhalifu na atakuwa ametayarisha kupambana na swala la ujinga, umaskini na swala la maradhi. Lakini tukiweka mfumo wa holela holela, yani kuwe kuna shule tunajenga za shule za msingi, sekondari, lakini bila kuanzisha vituo vya chini kwa maana vya kulelea watoto, bado taifa letu baadaye litakuwa ni tatizo. Tutakuwa tunatengeneza bomu, kwa sababu unaweza ukachukua mtoto lakini huku chini huku amekutana na mazingira mabaya. Atakapoenda shule ya msingi bado atakuwa na tabia mbaya, anaenda sekondari anakuwa na tabia mbaya, anaenda chuo kikuu anakuwa, anakuja wilayani tena anakuwa na tabia mbaya. Kwa hiyo swala la kutengeneza maadili, kutengeneza vituo Care Day Center ni kitu muhimu sana. Kwa vile mimi nilishashiriki kwenye bunge la Jamhuri nikiwa nafasi ya ubunge, nilikuwa mbunge kule Njombe kwa miaka 2005 na 2010. Kwa hiyo mfumo unategemea serikali itengeneze mfumo mzuri. Sasa mfumo unapotengenezwa na serikali, wananchi kufuata inakuwa sio tatizo. Shule zinapofunguliwa za shule za msingi, sekondari na vyuo vikuu, na hata hizi shule za ufundi kwa maana ya VETA, waangalie mfumo wa huku chini zaidi. Mtoto anapozaliwa kuanzia miaka 2 mpaka 5 watengeneze mfumo mzuri, yani iwe